Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, number one, ningependa kufahamu mama, how do you feel kuzaliwa tarehe 1 na mkwe wako Tanasha?
Najisikia vizuri tu, maanake sijategemea kama tutakutana mtu nilozaliwa naye.
Yeah.
Tulivyokutana naona vizuri kwa sababu wote tuna share birthday.
Mama, kwa sababu wewe na Tanasha mna share birthday na hakika mna chemistry nzuri sana. Hii inaweza ikawa chachu labda ya kumpush kijana wetu amweke binti yetu ndani pale, you know.
Hiyo ipo.
Pacha wako. Eti, eh? Gonga meza kwa mama. Mama kasema jamani.
Mama kasema hiyo.
Hakutaka kuirembesha sana.
Hiyo ipo.
Hiyo ipo hiyo.
Yeah.
Mazuri yaja.
Lakini number one, mara ya kwanza kabisa ulipogundua kwamba Tanasha na wewe mmezaliwa siku moja, ilikuwaje? Yani ili happen vipi mpaka ukajua kwamba birthday yenu wote ni siku moja?
Au ulijua imetengenezwa?
Mimi kugundua kwa sababu nilikuwa sijui. Nimekuja kugundua baadaye pale tunavyofanya macrip. Ndio nikagundua.
Okay.
Oh.
Kweli?
Nilikuwa sijui kama nimezaliwa naye.
Okay.
Yani unazungumzia hivi juzi kati?
Mwezi mmoja. Hivi juzi kati ndo nimejua. Lakini nilikuwa sifahamu.
Okay. So Diamond hakukwambia?
Hajaniambia.
Because obviously I know, unajua tu ukianza mahusiano mara ya kwanza kuna ile kuulizana, when is your birthday? Unajua hizo. Kwa hiyo hakukwambia kabisa.
Hajaniambia wala sijui.
Au labda naye alitaka iwe surprise pia kwako.
Naona.
Sasa Esma, wifi mtu, wewe baada ya kushirikishwa kuhusiana na hili swala kwamba mama na wifi yako wana share birthday moja, reaction ilikuwaje na hii idea ya kufanya 707 ulichangia labda ama ilikuwaje kwaje?
Idea hii alitoa, ninachojua mimi alitoa Tanasha. Sababu idea zilikuwa nyingi, kila mtu ana idea yake, kila mtu anasema tufanye hivi, tufanye hivi.
Oh, okay.
Lakini Tanasha akasema tufanye hivyo ya iwe ya Kigatsby, watu wavae hivyo.
Gatsby.
Si unajua yule Marekani.
I mean, you know. Yeah.
Yaani akaona, aliangalia tumeshafanya vitu vingi, vibaukata vingi tumeshafanya nyumbani, kama dina tushafanya vingi tu, akaona kwa nini na mimi nisitoke kivingine, acha mama nimpeleke kwenye Gatsby.
Okay.
Yeah.
Sasa alipokuja na hiyo idea, you guys kama wanafamilia, I'm sure mliipokea. Sasa kwa sisi wenyewe tunajijua Waswahili wa Tanzania. Vile tulivyo, mambo kama haya kwetu nadra. Unajua, hamkuona labda inaweza ikawa ugumu kwa upande wa Tanzania kuwaelewa, you understand, kwa sababu sio kitu ambacho kimezoeleka sana watu kuvaa ki ball fulani hivi.
Yeah, ni kweli kulikuwa kuna tatizo kwa sababu ukishamwambia mtu, ukishamwalika lazima unamwambia unavaa hii party nazungumzia ni Gatsby. Kwa hiyo mpaka anakwambia Gatsby ndo nini? Sasa ninachofanya sasa ninaenda Google, ninatoa zile picha nini wanavyovaa nini, namrushia.
Yeah.
Namwambia sasa nadhani utakuwa ushajua. Kwa hiyo tunavaa
Ndo hivyo sasa.
Yeah.
hivi, ya hivyo.
Mimi nataka nizungumze na uncle hapo kidogo.
Yes.
Aniambie ngoma gani ambayo anaifeel sana, kwa sababu nimeona Kanyaga alivyokopa anapanda nayo hapa. Alikuwa anaifeel vibaya sana. Sasa labda kama kuna nyingine labda tatu bomba ambazo hizi ukizisikia hizi popote lazima usimame na ucheze.
Tatu bomba.
Kweli. Kwanza The One.
The One.
The One.
Uncle kasema.
Kanyaga hiyo yenyewe.
Kanyaga.
Alafu kuna kitu kinaitwa Tetema.
Hey! Tipo tipo.
Yaani umeona alivyoiweka, yani kuna kitu kinaitwa tetema.
Moja ya tetema. Uncle, mimi ningependa kujua ni kitu gani unakipenda sana kutoka kwa Tanasha?
Donna.
Kama
Tanasha. Vingi.
vitatu vikuu, yani ukiona unasema yes, mwanangu hapa kaopoa.
Uzuri kwanza.
Che.
Unajua ile ni mixer, unajua?
Itachoka ile ya leo.
Ile ni mixer. Kingine cha pili mapishi.
Mama anasema kama Ali ya mixer hiyo. Huyu ni msandawe mama.
Ila ungeambia kabisa mixer nani?
Yeah, ni chotara yule.
Half caste.
Of course, yeah. Kingine ni mapishi.
Nakubali.
Anapika.
Oh my God.
Hatari. Kama juzi tu, kama siku 4 zilizopita ametupikia nini ile? Wanaitwa nini wale? Prawns. Hatari sana. Tulifunga tumeondoka nao nyumbani. Kabisa.
Nice, nice.
Cha tatu, ana mwili wa nguo. Nimemwona juzi anafanya fitting.
Hey, uncle, ankali, ankali.
Juzi alikuwa anafanya fitting, yeah.
Yuko vizuri.
Alikuwa anafanya fitting, kila nguo anaijaribu.
Mahali pake.
Mpaka mimi nilikuwa ninaogopa, nasema wewe naenda kumfanya nini mke wangu kule?
Hey!
Yaani anajaribu lakini huku hatari.
Okay. Nice, nice, beautiful. Nirudi kwa mama.
Mi nataka nifahamu mara ya kwanza kabisa unakutana unakutanishwa na mkwe wako Tanasha, ilikuwaje kwako?
Yeah.
Ulimpokeaje?
Mara ya kwanza nilipokutanishwa, nimempokea vizuri tu. Manake kwanza nimeanza kuoneshwa picha kabla mwenyewe sijamuona. Na Nasibu mwenyewe akanitumia picha mama.
Vipi hapo?
Akanionyesha basi, akaja siku alivyokuja sisi hatujamuona. Mara kwanza kabisa nimemuona Mtwara. Lakini mimi nilikuwa juu kwenye Wasafi Festival Mtwara, pili ilikuwa juu, yeye walikuwa chumba cha chini. Wakapita, wakawa na hama chumba wanaingia kwingine, sisi tukawa juu na anko na kina Esma. Nikamuona tu kwa chini lakini sijamuona vizuri. Nika naenda kumsuka Nasibu, ikabidi yule alikuwa amejifungia ndani. Sijamuona. Sijui mwenyewe Nasibu labda anataka kunionyesha au anataka kunifanyia surprise, sijui. Mara ya kwanza kabisa kumuona nikaja kumuona alipokuja nyumbani siku tulivyoonana mpaka maklipu yakatembea.
And ukitazama ile clip kwa umakini ni kwamba alikuwa na uoga sana kukutana na wewe.
Sana sana.
Why unahisi?
Nikamwambia usiniogope, sijui mwenyewe.
Yeah.
Yaani watu tunabishana.
Mama Simba.
Mimi nikienda huku yeye anakimbilia huku, nikienda huku siku moja Nasibu anamchukua clip.
Mama Dangote.
Nikashangaa na kuja kuiona Instagram.
Okay.
Kubali.
Je, labda kwa upande wa mama, je, pengine watu wangekuwa wana wish kujua nyimbo za mwanae. Unajua kuna watu wanasikiliza nyimbo wanazikubali sana za Diamond Platnumz.
Yeah.
Lakini kuna mtu anakaga anajiuliza sasa Mama Dangote sijui yeye atakuwa anasikiliza nyimbo gani? Yani hata melody zile.
Ni namba 1 ya kwanza. Na ile nitarejea na kamwambie.
Nyimbo za kizazi kabisa hizo.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini hizo?
Na sipenda kwa sababu ndio za kwanza. Nilikuwa namuona kwanza zamani alikuwa akiimba ilibidi mpaka kichwa kina mpaka machozi na hisia yananitoka.
Yanakutoka, inakuingia.
Kwa furaha nashangaa, mwanangu kweli leo amekuwa hivi? Siamini. Jinsi nilivyokuwa nahangaika naye.
Okay. Safi. Mama ukiangalia urafiki wa Romy Jons pamoja na Diamond Platnumz, the way ambavyo wapo tokea wadogo mpaka sasa hivi, wewe ni kitu gani ambacho unajifunza kwao?
Hata sijui niongee kwa sababu wale ni wale mimi.
Yeah.
Sasa wale sio tuseme hata sijui kama Kurwa na Doto, kwa sababu Romeo mamake alikuwa anafanya biashara.
Yeah.
Romeo na Nasibu walipishana mwaka mmoja.
Okay.
Sasa mamake alikuwa anafanya biashara, nilikuwa yeye akisafiri nabaki nayo mimi.
Okay.
Inabidi mpaka ziwa langu nishamnyonyesha Romeo.
Okay.
Oh.
Nakubali, nakubali.
Wow.
Big time.
Awote.
Wote.
Sasa wale kuanzia nursery wamesoma wote mpaka primary mpaka sekondari.
Yeah. Okay.
Alafu nilivyompeleka shule alikuwa Romeo kwa sababu ana miaka 7, Nasibu ana miaka 6.
Okay.
Tulipopeleka shule ikabidi Nasibu akarudishwa.
Yeah.
Kurudishwa ikabidi nikachukua sasa cheti cha Romeo. Kwa sababu Romeo si alienda bila cheti kwa sababu yeye mrefu,
Do.
Yeah.
Nasibu alikuwa mfupi. Akakataliwa.
Yeah.
Ikabidi sasa nikafanya ujanja nikachukua cheti cha Romeo nikampelekea yeye kwa mara ya pili. Ikabidi shule kwa inaitwa Romeo Paulo na Romeo George.
Okay.
Do.
Wamesoma darasa moja kuanzia primary mpaka sekondari.
Okay.
Ah, nice.
Do.
Inaonekana Romy alianza kupata umaarufu mapema sana kabla Diamond, eh?
Si alikuwa anafanya kazi Clouds.
Ah, ndo umaarufu ulipoanzia kule.
Oh, okay.
Nakubali. Esma, mimi naomba unitajie page tatu za Instagram ambazo haiwezi kupita siku lazima uziangalie.
Che.
Ya Mama Dangote ya kwanza, ya Diamond na ya Tanasha pia.
Yeah.
Afu leo tuziongeze.
Au mfanya tano.
Tuziongeze tano.
Aya, na ya Romy,
Ya nani?
Okay.
ya anko ananiambia kwa hiyo mimi unihitaji.
Che.
Mimi najua lazima uniangalie tu.
Ampaji.
Mwenyewe unasema vijana tunafanya nini?
Sizo.
Wenyewe mnasema msemo wenu. Vijana tunakwama wapi?
Kwamba
Sawa. Mama Dangote, unajua Diamond, kuna watu wengine wanahitaji kujua kwa upande wako, labda wewe huwa unapokea vipi au waga unachukuliaje? Ilikuwa inaonekana Diamond hapo nyuma labda alikuwa ana mahusiano tofauti, ilianza kwa huku ikaenda huku ikaenda huku, sasa hivi ikaja hapa. Kuna mtu ambaye anajiuliza kwamba Mama Dangote anavyowaona au anavyopelekewa huwa anachukuliaje the way ambavyo Diamond labda alionekana kama mwanzoni anabadilisha alafu sasa hivi ametulia. Kile kipindi cha nyuma wakati wanaletwa kwako, wewe ulikuwa unawachukuliaje?
Usiniuze wala maswali yake.
Kwa nini Mama Dangote?
Mama anaona yeye Jenijo huyu bwana.
Mama anaona sasa Jonijo.
Balance kidogo hilo swali.
Unaenda wapi?
Yaani mimi nilivyomkuta huyu nikajua leo kazi ipo.
Hatari.
Kwa nini mama? Kuna watu ambao wanahitaji kujua labda ulikuwa unachukuliaje, you understand? Kwa sababu mtu anajiuliza sasa mama mbona alikuwa asemi au amekaa kimya? Kuna mtu ambaye anahitaji kujua kitu kama hiko.
Yeah.
Kwa upande wako ungemwambiaje mama?
Nawachukulia vipi aje?
Diamond Platnumz mara ya kwanza alionekana alianza kudate Nazari kule, akaja Hamisa, sijui unanielewa mama. Ikaonekana sasa hivi yuko na Tanasha, sijui unanielewa, ni muda mrefu sasa umeenda.
Dona.
Wema Sepetu alishapita pia kule nyuma.
Yeah.
Kuna watu ambao wote mama yake alikuwa anawaona, lakini walikuwa wanabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Leo anakuja Wema Sepetu, leo Zari anakuja Hamisa. Kuna mtu ambaye anahitaji kujua mama alikuwa anajisikiaje akiona vile ambavyo Diamond labda leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu.
Sasa yule Nasibu sio mtoto.
Yeah. Yeah.
Hata kama ndo niko naye mimi, lakini sio mtoto. Anajua mwenyewe anavyopenda. Sasa mimi siwezi kumkataza. Hata ukimkataza sasa mwenyewe asikii, sasa utafanya nini? Hakuna mzazi asosema kwa mwanae.
Okay.
Lazima nilikuwa naongea sana. Lakini mwenyewe ndo kachipukia. Sasa nitafanya nini?
Okay.
Ila labda okay, hakuna mzazi ambayo hamkatazi kitu mwanae, si ndio? Labda ni vitu gani au umeshakaa naye ukamshauri labda kwamba mwanangu sasa hapa ulipo naona huyu ndo mwenyewe.
Namshauri mengi tu. Sasa jamani, kwa utakaa na mwanao bila kumshauri? Lazima nimshauri, na mimi ndo mwalimu wake. Si mnaona jinsi anavyokuwa? Mambo yote anafanya mimi namshauri, lakini sio mambo ya wanawake. Mambo ya wanawake simshauri. Sijui abadilishe, sijui. Mwenyewe anaangalia mtu ana mfano anamchukua. Akiona mtu amfai anaachana naye.
Okay. Mama, huwa unajisikiaje kwa sababu una account kwenye Instagram kule? Unaweza ukaposti kitu unakuta mtu anatukana hiki, huyu anaongea hiki. Sijui unanielewa, kwa sababu tayari mtoto wako ni superstar, naamini kuna watu tofauti ambao watakuwa wanaishambulia account yako. Wengine watakuwa wanakuja mpaka na matusi. Wewe kwenye watu kama hao waga unawapokea vipi?
Namuona tu anajisikia mwenyewe kutukana. Ajisikie tu akitukana, mimi ndo mimi. Mimi ndo Sandra, sibadiliki, na mimi ndo Mama Nasibu, sibadiliki, na hakuna mwingine Mama Nasibu kama mimi.
Gonga meza.
Na hamna mama star kama mimi Tanzania.
Hakuna mama star kama Mama Dangote.
Ndio maana wananifuatilia na kunitukana.
Ndo kashasema.
Hebu angalia za mama wote wa mastaa hapa Tanzania, hebu akaunti yao ina ngapi?
Nakubali.
Mpaka na tiki ya blue.
We verify.
Unajua mimi ni star. Na wanaonifuatilia wote wana chuki. Wanatamani kwa kama mimi lakini hawawezi.
Okay.
Mimi nishapewa.
Nakubali mama.
Wasubiri mpaka nishushe. Kila mtu anapewa kwa zamu yake.
Yeah.
Ndio.
Sawa.
Nikishushwa watachukua wao nafasi.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi mimi namba 1 Tanzania.
Nakubali. Hebu gonga meza kwanza kwa bibi mkubwa. Esma mimi najua balaa zito.
Balaa zito.
Esma mimi najua nitakuacha mzee wangu uende kwa anko pale. Au sio?
Sawa, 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 sawa.
Nitakuacha mwamba.
Sawa, sawa.
Nitakuachia anko pale uishi naye mwanangu.
Sawa.
Esma mimi najua hizo comment naye pia uwaga unazipokeaga.
Yeah.
Kwa upande wako pia. Hebu tuache majibu ya upande wa mama. Wewe majibu yako upande wako. Muda mwingine unaonaga pia unajibugi. Si ndio?
Kuna wakati yeah.
Hali ya vinamzidi labda.
Yeah.
Kuna kitu saa nyingine mtu anaweza akaja akakuattack, alafu unaona yani kuna kitu kinauma, inabidi umjibu mtu.
Yeah.
Yani ile inakuwa iko nje ya uwezo wako. Lakini kuna mwingine unamwacha tu kwa sababu mtu yoyote anayekuattack sio kwamba akupendi. Na ndio maana kuna wakati ukiwa block wanakuja na akaunti zingine wanakuplease.
Yeah.
Ina maana kwamba wanapenda, wanatamani kuwa kama sisi lakini hawawezi. Wanapenda, yani wanatupenda ila wanachukia kwa chuki, kwa wivu. Hivyo. Kwa hiyo sio wote wanaotutukana hawatupendi, wanatupenda kwa sababu wangekuwa hawatupendi wasingekuwa wanatufollow.
Okay.
Na mtu yoyote anayekufollow na kuattack basi ujue huyo mtu anakupenda.
By the way, Esma Platnumz, umekuwa na ukaribu na mawifi zako wa nyuma kina Wema, tumeona na ni vitu ambavyo tunaviona every now and then.
Yeah. Yeah.
Kitu gani cha tofauti Na hao wote ambao wamepita, ambacho nakiona Tanasha nacho?
Ana tofauti nyingi sana.
No question.
Yeah. Kwa sababu tofauti alizokuwa nazo tumewaona kuna wengine mawifi zangu walikopo wengine, kila mtu ana tofauti zake. Lakini huyu kwanza sio mtu wa drama. Anaweza kakaa hata wiki mbili umuone na post. Angekuwa mtu mwingine ile nyumba ile ya pale ya Mbezi tungeona kila kona.
Singeamini.
Hivi unajua sasa hivi hamna mtu anayejua nyumba ya Nasibu kila kona. Ajui, lakini angekuwa mtu mwingine hapa tungeona kona zote.
Ndio.
Nakubali.
Yaani unajua kona zote tungeziona. Yaani ukipiga picha unaambia hapa kwa Nasibu. Lakini sasa hivi unaweza kupiga picha kwa Nasibu na mtu asijue kama ni kwake. Yaani tungeona paka chooni. Yaani kona zote tungeona. Kwa hicho nachompendea yule msichana, kwanza humuoni hata akija.
Nakubali.
Yaani picha zake tu atajipiga self. Yaani hataki kwanza nyumba yake iwe kila, yani nyumba ni ya kwako, sio ya watu watizamaji.
Nakubali.
Yeah, yani ndio hicho nachompendea, sio mtu wa show. Ni mzungu, yani yeye ni afkasti wa kizungu, alafu pia ni ana uzungu wa kwenye roho.
Yeah.
Kachanganyika lakini ni mzungu. Yani sio mtu wa show.
Okay.
Yeah.
Mama, you're smiling.
Kamdefine vizuri.
Mama is smiling. Mama, ni kitu gani kinakuvutia kutoka kwa Tanasha?
Mbona mama anacheka?
Eh?
Nakubali.
Mama.
Simshauliza.
Huyo ni Esma.
Amejibu na Esma.
Wewe ni mama.
Hata mimi nikijibu ndo vile vile. Kwa sababu anavyoongea Esma ndo na mimi naviona hivyo hivyo. Sasa siwezi kuvijibu tena na mimi.
Labda kuna vya ziada.
Hamna.
Mimi ningependa kujua mama, wajukuu zako watakuwepo pia kwenye birthday yako, maana it's a big day and I'm pretty sure unawamiss sana, and most especially naongelea wale wa South Africa. Mmejaribu ku reach out kuwaleta Tanzania kwa ajili ya siku yako?
Ungeuliza tu maswali mengine hayo. Haya hapo kwenye birthday. Hapa tunauliza mambo ya birthday, sasa mambo ya wajukuu ya vitu
Haya. Sawa.
Nakubali.
gani?
Sawa.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nakubali. Aina no.
Asante.